Nashukuru sana mtangazaji. Pale awali niliongelea kuhusu kozi zinazotolewa na mamlaka ya VETA nchini.
Ndio, ndio.
Tuna kozi ya maabara ya viwanda, lakini tuna kozi ya ICT na kozi ya Business Operation Assistant, tunaita BOA.
Ndio. Ndio.
Of course hizi hazijawa na mwamko mkubwa, lakini sijui watangazaji na wanahabari mtazihamasisha namna gani, kwa sababu kuna kundi moja tunaliacha na linasumbuka mtaani, halijui liende wapi.
Eh. Aha, ni kundi gani?
Ni kundi la wale wanaoishia darasa la 7.
Sawa sawa.
Wanadhani wazazi kwamba hili kundi ni la watu walioshindwa, wasioweza na hivyo kuwaacha. Si kweli. Serikali imetengeneza hizi mamlaka za VETA zinaruhusu wanafunzi hawa wa darasa la 7 kujiunga kupitia njia hiyo, na ndo haya mafunzo ambayo nasema hapa inaruhusiwa kabisa.
Ndio. Eh. Okay.
Kwa mifumo ya VETA inaruhusu mtu wa darasa la 7 kujiunga, kujiendeleza.
Mm.
Na kwa sababu ni mafunzo ya ujuzi, anapokuja kumaliza hawa, huyu anaenda kufanya kazi, anaenda kujiajiri yeye mwenyewe, hata kuajiriwa sehemu nyingine, kwa sababu tunachotafuta kuondoka sasa hivi ni kwenye ile hali ya kumwajiri mtu kwa kutumia cheti.
Mm. Ndio. Mm.
Hii ndio imetuharibu sana.
Mm.
Watu tunaangalia cheti badala ya kuangalia unaweza kufanya nini.
Ah, sawa sawa.
Tutakapobadilisha mindset ya kutafuta mazingira hayo, kila mmoja atafanya kazi.
Mm.
Kwa hiyo hizi kozi hizi zinamruhusu mtu wa hata darasa la 7 akasoma akiwa anajiendeleza na mambo mengine.
Ndio.
Kwa hiyo na kwa mfano hii ya maabara ya viwanda niliyokuwa naisema,
Ndio.
inamruhusu mwanafunzi kwenda kuhudumia hizi maabara zetu za sayansi.
Mm.
Tunasema tuna michepuo ya sayansi, lakini ukienda pale hautakuta mwalimu aliyeandaliwa kwa ajili ya kufundisha hiyo.
Mm. Eh.
Hamna.
Kabisa kabisa.
Tunawatoa huku lakini hawajajulikana kama tunawatoa. Na hili ni swala la kitaifa kabisa la kuitangaza vya kutosha.
Mm.
Lakini tuna viwanda mbalimbali hivi vinavyotengeneza soda, maji na kadhalika na vipimo vyote vile.
Ndio.
Ndio hawa wanafunzi ambao wanajifunza kwenye hivi vyuo.
Mm.
Hivi vya maabara viko vichache.
Mm.
Serikali nadhani kile cha Dar es Salaam pale wanatoa mafunzo hayo.
Mm.
Havijawa vingi sana, lakini hatujui hawa wahitimu wanapokelewa wapi, kwa sababu ukienda kwenye masekondari hawapo.
Mm.
Vya ICT ni vya muda mrefu, miaka 3 na vyenyewe, lakini sasa na vyenyewe havina wanafunzi, na tunachojua tu kwamba watu hawajahamasishwa vya kutosha kuweza kujua kuna fursa huko.
Mm. Mm.
Sasa tuna mpango sasa wa kuanzisha kozi fupi fupi kwa kupitia nani hii ya mfumo wa VETA hivi ya ufundi.
Ndio.
Tumejaribu kufanya utafiti, tulitembelea kwenye hizi VETA centers za mikoa.
Eh.
Tunayo pale VETA mkoa, tuna Tabora ambako ni ndo kanda ya VETA iko kule.
Ndio. Eh.
Tumekuja sasa ambacho tunataka kuanzisha ni vya ufundi ambavyo ni vya muda mfupi.
Mm.
Kuna uchomeleaji, umeme, bomba, yani vile ambavyo vinaigusa jamii moja kwa moja.
Ni moja kwa moja, eh.
Sidhani kama fundi wa bomba anahitajika mwenye degree aje kutengenezea bomba nyumbani.
Hapana.
Watu walikuwa wanacheka. Kwa mfano ukitaka una gari lako unaenda garage, huwa tunauliza kweli kwamba wewe una kiwango gani cha elimu?
Eh. Mm. Ah, hatuulizi. Hapana, hapana. Hapana.
Lakini umempelekea chombo cha mamilioni mangapi?
Eh, cha milioni mengi tu.
Kajamaa kajaingia hata darasani hata wapi na nini, umekaachia na umekaamini.
Eh. Eh.
Unaona kanaanza kugonga vyuma vyuma pale na nini.
Eh.
Ndio kinachotakiwa sasa hivi ni ujuzi.
Ndio.
Tujitahidi kuhamasisha watu. Sisi tunatoa haya mafunzo na sio muda mrefu tutaanza hasa ya muda mfupi sasa ambayo ya kama ufundi huu wa useremala na kadhalika.
Mm.
Kwa hiyo Huo ndio mpango wetu ambao upo.
Okay.